Karibu sana mtazamaji wa Mashishi TV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, ikiwa ni siku ya Jumanne Februari 13 mwezi wa pili mwaka 2024. Karibu sana kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia natumai kwamba mzima wa afya, na kama una changamoto ya kiafya na kuombea kwa Mwenyezi Mungu kufanyia shufaa na hueni uweze kurejea katika kawaida ya kila siku. Taarifa leo inatoka moja kwa moja ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi ni Simba Sports Club, ambapo hii ni taarifa inayomhusu kiungo mpya mkabaji ambaye huyu ameweza kusajiliwa katika dirisha dogo la usajili ambaye anaitwa Babacar Sarr kutoka kule nchini Senegal. Anakuwa Msenegali wa pili kuja kucheza ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club mara baada ya Msenegali wa kwanza ni huyu ni Pape Ousmane Sakho kuweza kuuzwa kule nchini Ulaya. Lakini kiungo huyo Babacar Sarr kutoka Senegali aliyesajiliwa dirisha dogo siku ya jana ndiye aliyeweza kuibeba Simba baada ya kuweza kufunga bao dakika 81 akiweza kumalizia mpira uliopigwa na Kibu Dennis kwa kichwa, ambapo ameweza kuzua mambo mengi mtandaoni, watu wakisema mbona tu wachezaji wapya wa Simba wanafunga, lakini wa wenzao, majirani zao, watani wao ambao ni Young Africans bado hata mmoja hajaweza kufunga. Lakini kiungo huyu Babacar Sarr ambaye alianzia kwenye kutoka benchi, kwa maana wazungu wanaita super sub, aliingia kipindi cha pili akichukua nafasi ya Sadio Kanouté na kuweza kuingia na kuweza kusawazisha goli hilo mnamo dakika ya 81, dakika za jioni kabisa, na kuweza kuipa Simba alama tatu muhimu. Hii inaonyesha kuwa wachezaji wote wa Simba waliosajiliwa kutoka nje ya nchi kwenye dirisha dogo wameshafunga mabao kwenye timu hiyo. Fredi Michael alifunga bao lake la ligi kuu dhidi ya Tabora United na sawa na Pa Omar Jobe ambaye aliipachika kwenye mchezo huo ambao Simba ilishinda magoli 4-0 kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi kule jijini Mwanza. Hivyo mchezaji huyo Babacar Sarr anasema ameweza kufungua akaunti yake ya mabao katika msimu huu wa mwaka 2023-24 katika ligi kuu soka Tanzania bara, akiweza kuandika goli lake la kwanza tangu asajiliwe ndani ya klabu hiyo. Lakini maswali yanakuja, kwa nini wachezaji wa wenzao ama watani wenzao mpaka hivi sasa hakuna hata mmoja aliweza kuandika ama kufunga akaunti yake ya mabao mara baada ya kusajiliwa ndani ya klabu ya Young Africans? Yapi maoni yako mara baada ya hichi ambacho nimeweza kukuletea mtazamaji wa Mashishi TV? Tuelekee maoni yako chini ya video. Mimi ni Official Moto Msanaji, ni follow kule Instagram pamoja na Facebook pamoja na TikTok kwa jina moja la Official Moto Msanaji, lakini pia kule Instagram nenda tunapatikana kwa jina moja la Mashishi_TV. This is Mashishi TV, the brand of East Africa.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram Madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.